Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni rais wa Tanzania mwenye kupenda na kuhakikisha maadili ya Tanzania yanafuatwa pamoja na kufuatiliwa ipasavyo. 2018 mwanzoni, Dr. John Pombe Magufuli alikusanyika na watu mbalimbali na akaongelea ishu nzima ya maadili. Dr. John Pombe Magufuli aligusia hasa hasa wasanii wa Bongo Flava kwenye video zao mbalimbali, watu wanavaa nusu uchi, wanavaa nguo fupi, wanaonyesha sehemu zao za mwili, na Dr. John Pombe Magufuli alipinga vikali mambo kama hayo hapo. Wiki iliyopita mwigizaji Wema Sepetu kwenye Instagram kuna video ambayo ilisambaa sana kimuonesha yeye pamoja na mpenzi wake wakiwa wanakula busu, na hiyo video imepingwa vikali sana na watu mbalimbali, mashabiki wa Wema Sepetu, viongozi mbalimbali, pia wasanii wamepinga vikali sana video kama zile za Wema Sepetu, kwa sababu kwa namna moja au nyingine anavunja maadili, na tukumbuke kabisa Mheshimiwa Rais anakataza sana, hapendi kuona maadili ya nchi yake yanavunjwa. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine Wema Sepetu analaumiwa vikali kwa kuvunja maadili ya nchi. Lakini pia Wema Sepetu ni kioo cha jamii na watu mbalimbali wanamtazama kama mfano wa kuigwa. Kuna dada zetu, kuna wadogo zetu wanahitaji mbeleni waje kuwa kama Wema Sepetu. Lakini tangu video ya Wema Sepetu ivuje, kwa namna moja au nyingine Wema Sepetu amevunja imani aliyokuwa nayo mara ya kwanza kwa mashabiki ambao walikuwa wanamshabikia mara ya kwanza. Lakini pia kama mwanachama wa CCM si mfano mzuri wa kuigwa, hivyo basi kuna hatihati ya Wema Sepetu kuondolewa au kuvuliwa wanachama wa CCM. Asante sana, utachia hapo chini comment, unaonaje, unachukuliaje tukio zima la Wema Sepetu? Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nikushukuru kila mmoja ambaye umepata nafasi na kutazama video hii. Karibu tena wakati mwingine tena kwa kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana.